Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Mlinda mlango wa klabu ya soka ya Simba Deogratius Munishi alimaarufu kama Dida auenda asiongezewe mkataba kunako katika klabu ya soka ya Simba baada ya timu hiyo kukamilisha usajili wa Beno Kakolanya aliyekuwa mchezaji huru. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba zinadai Kakolanya tayari amesaini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia mabingwa hao wa Tanzania bara. Dida hakuwa na msimu mzuri ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwani alishindwa kupata nafasi ya kutosha mbele ya Aishi Manura ambaye tayari ameongeza mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Beno Kakolanya alikuwa na hiki cha kusema: kuna mazungumzo yanaendelea na moja ya timu kutoka nje ya nchi. Kama hayakufanikiwa basi nitajiunga na timu yoyote hapa hapa nchini ambayo tutafikia nayo makubaliano. Hayo ni maneno ya Beno Kakolanya. Dida alijiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja akitoka klabu ya Tax FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza uko nchini Afrika ya Kusini. Hii ni stori zote.